Vyombo vya habari humo nchini vimetakiwa kuangazia zaidi masuala ya jinsia kwenye taarifa zao, hususan wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wadau kutoka Tume ya Kitaifa kuhusu masuala ya Jinsia na Usawa, Baraza la Vyombo vya Habari humo nchini na Chama cha Wanahabari wa Kike walitoa wito wa kupaza sauti za wachache na kutekeleza sera maalum zinazoshughulikia masuala ya jinsia katika vyombo vya habari katika juhudi za kuafikia usawa katika jamii.
Huku kukiwa kumesalia siku 34 kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, miito inatolewa kwa vyombo vya habari kuzingatia marekebisho ya kufanikisha usawa wa jinsia na pia kuzingatia makundi yaliyo na mahitaji maalum katika ukusanyaji na utoaji wa habari. Rais wa chama cha wahariri wa habari humo nchini Churchill Otieno aligusia sera ambazo hazizingatii masuala ya kijinsia katika baadhi ya vyombo vya habari nchini licha ya vyombo hivyo kuwa muhimu katika kutoa maamuzi nchini.
We've signed many, many treaties. We have many, many policies requiring that we mainstream gender, but we're still not where we need to be. I think a question must be asked, why?
Identify opportunities for media to highlight and track incidences of exclusion, violence, including gender-based violence, as well as violence and persecution directed to women rights defenders and even journalists.
Matamshi sawa na hayo yalitolewa na mwakilishi wa wanawake katika Umoja wa Mataifa pia Olanda, ambaye alisisitiza haja ya kutoa uhamasisho na kutoa elimu kuhusu makundi yaliyo na mahitaji maalum kuhusu haki na majukumu yao wanapowania nyadhifa za uchaguzi.
Ensuring gender-sensitive reporting, increasing visibility, profiling women candidates and aspirants, sensitizing and educating women on important processes such as voting and public participation.
Practitioners in the media industry need to remember their responsibility in avoiding intentional or unintended gender bias in reporting.
Wadau hao pia walitoa wito kwa Wakenya kudumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Yusuf Farah, Darubini.